Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Injinia oye! Injinia oye! Nyandarua oye! Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega kaingĩ? Mũgethi? Eh? Mwĩ okuo? Sana. Mimi nitasema kwa ufupi kwa sababu last year Your Excellency ulinituma hapa engineer, tukiwa na Kwenya, tukiwa na PS Mbugua kuja kuangalia ile barabara ambayo umeambiwa na viongozi leo inaendelea vizuri. Niseme mambo mawili kwa sababu naona mvua iko karibu kukuja na pia rais ako na safari mrefu. Jambo la kwanza nataka niseme ya kwamba rais ametutembelea hapa kwetu Nyandarua na hajakuja tu hapa hivyo, amekuja hapa kwanza kutusalamia kwa sababu ni rais wetu na tulimchagua. Neguo kana teguo? Kweli si kweli? Si ni kweli? Lakini jambo la pili, baada ya kutusalamia, wakati tumempigia kura kuwa rais wa nchi ya Kenya, kuna maswala tulimwambia aende aangalie, atekeleze ili mwananchi apate manufaa na maisha ya mwananchi yainuke, ile bottom up. Kweli si kweli? Umesikia leo miaka miwili na nusu baadaye rais amefika hapa kupatiana progress report ya mahali amefikisha ile kazi ambayo tulimpatia. Amesema ya kwamba hii miaka miwili vile alikuta uchumi wa Kenya sio mahali uchumi uko saa hii, kwa sababu siku ile anachukua kiti, bei ya unga ya paketi mbili ilikuwa 230. Leo bei ya unga imeteremuka 120. Wakati rais amechukua usukani, pesa ya Kenya ilikuwa ina exchange katika shilingi 165 to $1. Today shilingi ya Kenya imepata nguvu kwa sababu shilingi ya Kenya kwa dola moja ya Marekani ni shilingi 128, 800, 129, ikienda sana 130. Rais kwa hivyo anasema ya kwamba kwa sababu sasa uchumi hata kama haujafika mahali tungetaka, kwa sababu tungetaka hata hiyo unga iteremke zaidi, hata mafuta iteremke zaidi, hata sukari iteremke zaidi, lakini mahali ilikuwa 2022 sio mahali iko kwa sasa. Na rais amesema sasa kwa sababu ya hiyo hali amepata rasilimali za kuamua yale mambo ya maendeleo ilikuwa imekwama. Mambo ya barabara amesema, mambo ya stima amesema leo 1.6 billion for Nyandarua County, last mile connectivity 14,000 households. Na amesema ataongezea 400 million ndio households ifike 20,000 households hapa Nyandarua. Rais amekuja hapa kutufungulia soko kubwa, kuanzisha ujenzi wa soko kubwa ili akina mama wetu na wanabiashara wadogo wadogo wafanye biashara yao mahali kuna heshima, mahali kuna faa, 390 million na mambo mengi ambayo rais ametaja. Kwa hivyo ile miaka miwili imebaki, rais atakamilisha ile kazi ambayo imebaki. Rais aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema rais aendelee.
Asante sana.
Ya mwisho, rais, wacha niseme tukienda mbele, mimi nataka niseme ya kwamba kama msaidizi wako mkuu nitajaribu vile iliwezavyo kushirikiana na wewe na ile kazi utatutuma tuangalie, ili mambo hayo ambayo yamebaki yaishe, tutayafanya, na Mungu akitujalia tutasonga mbele tukiwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai amurathime. Thank you muno.
Asante. Acha nimuulize.
Injinia mpo? Haya, asante sana. Your Excellency, letu ni kukushukuru kwa sababu ya yale ambayo umetuletea. Wakati tulikupea ripoti ya university pale Wanjohi, watu walifikiria haitawezekana, na wakati ilikwama kidogo, Your Excellency, ukapiga simu PS wa Education akaharakisha, na juzi nilipokuambia ulipiga simu na tukapata gazeti notice. Asante sana. Hospitali ambayo umetupatia ya level 5 tumeshukuru sana, na nikuombe kwamba ukipata pesa zingine kidogo pale Njabini ndio tuko na hospitali ya Njabini Mama Mokambi level 4 hospital. Hapo pia ukitusaidia tutashukuru. Asante kwa sababu ya market hii, na nikushukuru pia kwa sababu mwaka huu tumepata fertilizer katika cooperative yetu ya Moki, Turaga na sehemu zingine katika kaunti yetu. Wakulima ni wengi na wanataka kufanya kazi, ukituongezea fertilizer tutashukuru. Your Excellency, hapa Nyandarua ndio cradle ya tourism, na tuko na museum yetu hapa injinia inaitwa Kinyahwe, na juzi tuliona umeamuru iwekwe kwa gazeti na contractor ataanza kazi, tuwe na museum ambayo watu watatoka ng'ambo wakuje wafurahie museum yetu. Kwa hivyo Your Excellency, tumeshukuru na tunasema karibu tena na tena hapa Nyandarua utuletee maendeleo. Injinia wewe, asante sana.
Gavana amesema hiyo museum yenu hapo ambayo tayari nimeamuru itangazwe kandarasi, tutawajengea hiyo museum na nimeweka hapo pesa milioni 50 na contractor atakuja hapo tujenge hiyo museum, ndio wale wazungu wanazunguka Kenya wakuje pia Nyandarua waone ya kwamba Nyandarua iko na maneno. Tuko pamoja? Hapa niko na Kwenya Thuku ambaye ni mjumbe wetu.
Asante, asante. Thank you very much, Your Excellency, kwa kutembea hapa kwetu Kinangop na Nyandarua. Tuna shukrani tele tangu ukuwe rais, Mheshimiwa Rais, umetembea hapa mara tosha, na kweli hujachoka. Every time ukija hapa unakuja kuzindua maendeleo. Hatujakuwa na fursa kama hii ambayo tumepata kupitia uongozi wako. Sisi kama watu wa Kinangop tuna sauti moja, tunasema kazi ni sasa, siasa baadaye. Na ukweli wa mambo ndio huo, hapa ni kazi, siasa tutapiga wakati ukifika. Na hawa watu wanaelewa sababu ya kuchaguana ili wafanyiwe kazi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, piga roho konde, sukuma Kenya mbele, kwa sababu miaka 5 ikiisha tutakuuliza scorecard, na tunajua wewe ni mtendakazi, kazi lazima ifanyike. Itafanyika, itafanyika. Kwa hivyo Rais, I want to assure you our unequivocal support as the people of Kinangop. Tuko nyuma ya serikali yako, unyo kwa unyo, ili ya kwamba maendeleo yapatikane hapa. Rais, nimalizia kwa shukrani kwa barabara hiyo ambayo naibu wa rais alikuja akatupatia pesa, barabara hiyo inaendelea. KMTC, Your Excellency, umeambia wanafunzi tutajenga hiyo skills lab na admin block. Tunashukuru sana, Your Excellency. Mambo mengi ambayo umefanya, mimi sitaki niyataje kwa sababu ni mengi, lakini nikitoka hapa bila ombi lile unaona pale, Your Excellency, lile ombi lile, barabara ya kwa haraka Rwanyambo Karangatha, that is the most productive place, Your Excellency. Hata kama tutaanza na hatua moja, hatua ingine moja, tutafika tu, hata kama itachukua muda kidogo. Lakini ombi langu, kwa sababu ulikuwa pale Karangatha wakati wa campaigns na hao watu uliwaahidi, it is only 22 kilometers, Your Excellency, kilomita 22 peke yake, Your Excellency. Hizo tukipata, that is the food basket ya Nairobi, Your Excellency. Kuna ward iko hapo very productive inaitwa Nyakio, haijawahi pata tarmac, Magari ambazo zinapita hapo ni nyingi hata kuliko zile zinapita kwa barabara hii ya lami zikienda kuchukua chakula. Kwa hivyo, Your Excellency, najua mambo ni mazito, lakini pia wewe una uzito wako. Badala ya bilioni 10 mwanaume mmoja, ukitupatia bilioni 1 kazi itaendelea, Your Excellency. Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Wacha nimpatie mama wetu wa kaunti, Mama Faith Gitau, awasalimie.
Asante sana Mtukufu Rais, mimi nakuahidi tunakupenda hapa kwetu Nyandarua na tuko na wewe na maendeleo itaendelea. Asante sana, Mungu akubariki.